Na unajua tumeumbwa wanawake tuna maneno mengi sana kuliko wanaume, na hilo nalo ni tatizo. Na mara nyingi tunawaboa, ni kweli, tuna maneno mengi hayana kichwa wala miguu. Mwanaume anasimulia mwanzo na mwisho, sana sana mwisho. Sisi wanawake tunasema yote, nilivyoenda bajaji ikanikosa kosa, halafu tukakutana na mama anauza nyanya, hayana hata maana tunasema, lakini ndivyo tulivyoumbwa. Sasa unajua tutagusa na lile fungu la Petro. Biblia inasema enyi waume ishini nao kwa akili. Sasa unajua hapo akili gani inatakiwa hapa? Kwamba unafanya kazi yako ya muhimu, pasta unaandaa mahubiri yako, sawa? Na huyo mrembo anakuja, anakusemesha. Ishi naye kwa akili. Sweetie, sikia nikwambie. Namalizia hili somo alafu utanisimulia. Unaonaje kwanza nimalizie kidogo alafu nisimulie? Naondoka nimefurahi. Baadaye niulize, eti ulikuwa unaniambia nini vile? Hivi ilikuwa nini vile? Wanawake. Yaani ukiishi na mwanamke kwa akili utapata raha. Ila ukitumia nguvu, mwanamke ni kiumbe cha pekee sana. Wababa, hebu sikieni. Kuja hapa leo, kuja hapa. Wamama wengine unajua walisemaje? Jamani, sasa mimi leo navaa nguo gani hapa? Yaani mpaka anachelewa, mimi navaa nini? Na wababa wengi anasemaje? Unanichelewesha bwana mimi kwenye gari. Usiniambie hivyo. Ishi naye kwa akili. Unajua ile nguo yako ile ya red ile, huwa inakupendeza sana mke wangu, vaa ile ile. Navaa, tunaondoka haraka wala hatujakosana. Ishi nami kwa akili. Sikia. Ndoa ya kiroho ni ile inayotafuta faida ya mwenzi. Yaani unatafuta mume wangu leo nifanyeje afurahi. Unatafuta mke wangu nifanyeje afurahi. Sisi wanawake yani akili zetu kama vile watoto mahali pengine. Unajua nyie wa baba nyie hamuelewi tu. Wewe toka huko unakotoka. Nimekuletea zawadi na waza zawadi kubwa kweli. Fumba macho nikupe. Tala. Yaani unajikuta nacheka lakini umeniwazia nini? Yaani vile vitu vidogo vidogo wa mama hivyo tunataka. Sawa? Ndio maana unakuta mwanamke amenunuliwa gari zuri, amejengewa nyumba nzuri, lakini bado anadauti upendo wa mumewe, si ndio? Sasa mnawaza wanaume, wanawake wanataka nini? Huwezi ukamjifunza mwanamke ukaweza. Wataalamu mbalimbali wana saikolojia wanasema kama kuna somo gumu kujifunza ni kuhusu mwanamke. Huwezi ukamjifunza ukamuelewa. Haeleweki kwamba sasa amefika umri wa utu uzima nitamuelewa. Haeleweki zaidi. Ndoa ni kama mmea, watu wa Mungu. Ndoa inahitaji kama mmea. Mmea ni unafanywaje? Tukishaweka mmea ardhini, labda ua. Hivi ukiliacha bila kumwagia maji litastawi? Ndoa inahitaji palizi, inahitaji mbolea, inahitaji maji. Ndoa inahitaji malezi ya wazazi wake. Wazazi wa ndoa ni wanandoa wawili, wanahitaji malezi. Kila mmoja ailee ndoa, itasimama. Wenzi waliofanikiwa na kuwa na furaha, kuishi na furaha, ni wale ambao wana mahusiano ya aina nne. Mara nyingi wanaume ni wakubwa kuliko sisi wanawake, na hivyo tunashauri hivyo hata watoto wetu tuwaambie. Tuwaambie hivyo kwa sababu mwanamke anakuwa matured mapema kuliko mwanaume I mean. Na hivyo kama wakioana umri sawa, mambo hayaendi. Wakati mwanaume anawaza sabufa, mwanamke anawaza wakanunue kiwanja, hawataishi sawa, eh? Lazima mwanaume awe namna gani? Amempita umri, na ndicho Mungu alichofanya. Adamu alikuwa mkubwa, alisoma kila kitu, mazingira yote. Hawa alipokuja alikuwa anamwambia tu, sweetie, huyu anaitwa tembo. Huyu unamjua nani? Huyu anayerukaruka nani? Huyu ngedere. Yaani mwanaume ujue kwanza. Sasa mke na mume ni kaka na dada. Ulishawahi mtukana kakako? Mama sisi tunaheshimu sana kaka, lakini mume ni zaidi ya kaka. Usingefunua mdomo wako bila heshima kwa mumeo. Yeye ni kaka. Kwa hiyo mume wangu ni Mkristo mwenzangu, mke wako ni Mkristo mwenzako. Anapokukosea, tumia kanuni ya Bwana Yesu aliyotufundisha. Jambo likitokea saa ile ile usiseme. Jifunze kwa Abigail. Abigail mimi amenifundisha. Kuna watu wamenifundisha kwenye Biblia mambo. Wa kwanza ni Yokebed, mama yake Musa. Amenifundisha sana kulea watoto. Yokebed aliposhika mtoto wake mikononi hivi hakufanya kosa.
Yule mtoto alikuwa akinyonya, anamwambia we sio Misri, we ni Mwebrania. Kitoto kinacheka. Na hisi akikipa chakula anamwambia Waebrania wanakula hivi, Waebrania wanavaa hivi. Miaka 12 kitaalamu ndio mtu mzima. Na ndio maana Israeli ukifika miaka 12 unaruhusiwa kwenda hekaluni. Mtoto miaka 12 anarudi kwenye jumba la kifalme, tayari akili yake inajua kwamba yeye sio nani. Nani amemwambia? Mama. Alafu wewe unacheza na mtoto wako. Ameoga. Dada amekula. You are very stupid. Badala utengeneze uzao wa maana hapa ufurahi. Tengeneza uzao. Na Abigaili alinifundisha. Nabali liliporudi limelewa, hakumwambia kubwa wala dogo, Biblia inasema. Hakumwambia kitu. Wamama wenye busara hawasemi kila dakika, hawasemi muda wowote. Unatafuta wakati mzuri wa kuongea na mumeo. Biblia inasema hakusema, maana alikuwa amelewa. Ingekuwa wewe kama vile nakuona ungesema. Wewe ungesema. Abigaili hakusema. Alisubiri pombe zimeisha kesho ndipo akamwambia. Ona wamama wacha Mungu. Laiti tungekuwa wacha Mungu nyumbani, hawa baba wangeishi kwa furaha sana. Wangeishi kwa furaha. Ukiona kababa kanazeeka vizuri, ujue ana kamama kenye akili hapa pembeni. Kanajua ale nini mumewe, kanajua kaongee naye nini, sio kila kitu. Hampi stress. Sawa eh? Yaani unamletea matatizo kama yalipo, hey, unambwagia. Na wababa unajua anaweka vitu moyoni, havitoi kama sisi. Anapoviweka vinammaliza. Sisi nikipata shida naenda kumsimulia. Lazima nikamsimulie. Nikimsimulia unajua kinachotokea? Nachukua 50% nampa. Nabaki nazo tu 50. Huyu anaenda nazo kwake 50. Kama zilivyo. Unakuta naye nyumbani anakaa hivi, hana raha. Mama mchungaji, mchungaji una shida yote? Yaani mama Urio acha tu. Mama Urio ana shida. Mama Urio ana shida. Wakati baba hata akifiwa na babake mzazi hana shida. Hana shida. Yaani hawa viumbe ni wa ajabu sana. Mimi wana enjoy, wanacheka tu. Ndivyo walivyo. Na Mungu amefanya hivyo ili maisha yawe mazuri. Si ndio watu wa Mungu? Kuna kanuni ya mtu akikukosea. Haufiki tu na kumvamia. Anasema mwendee. Hawa ni ndugu zetu katika Kristo. Ni ndugu zetu katika Yesu. Ni ndugu zetu. Ni lazima tuishi nao nyumbani kama Wakristo wenzetu. Tuwahurumie, mapungufu walio nayo tuyapeleke kwa Baba wa mbinguni. Yaani mume wako akiwa rafiki yako kipenzi utaona raha. Mke wako akiwa rafiki yako kipenzi utaona raha yake. Sikia. Rafiki yangu kipenzi akiniambia, Debora, hiyo nguo umependeza lakini fupi kidogo, nitaamini alichosema. Ila kama sio rafiki yangu nitawaza kasema nguo yangu mbaya. Inamaanisha nini? Biblia inasema upendano husitiri wingi wa dhambi. Ngoja. Mnakumbuka wakati mmeoana, wakati mnaposana, mnakumbuka mlikuwa mkitazamana usoni, nini kinatokea? Mnacheka kama wajinga bila sababu eh? Na sasa hivi nini kinatokea? Unaangalia mumeo kama unaangalia askari kanzu. Yaani unamwangalia mumeo unamkazia macho mpaka mwanaume ndio anaona aibu, anashusha macho. Hiyo imetoka wapi? Huoni kwamba yeye ni yule yule? Kwa nini usiendelee na ile ile? Ukimwangalia unaachia tabasamu. Msumari wa moto unampiga mumeo pa kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa tabasamu lako. Usimkazie macho mumeo. Tunafundisha vijana wakiongea na wanaume wawakazie macho. Lakini tunafundisha wanawake walioolewa wakiangalia waume zao wasiwakazie macho. Usikazie macho mumeo. Hayo macho yana maana kubwa sana, macho ya kike. Legeza jicho ukiangalia mumeo, unamwangalia umemkodolea macho. Na hapa ndio wamama wengi hawaelewi. Unajua uelewi nini? Hata hela ndio maana wengine hawapewi. Hivi kweli jamani, Delila hakuwa Mkristo, anatushinda Delila ujanja. Hivi kweli wewe unashinda kuwa Delila kwa mumeo? Mimi Delila kwangu simtazami kwa mtazamo ule tu hasi. Mimi kwangu namtazama kama ni alikuwa na akili, alitumia wanawake wake vizuri. Wewe unashindwa wako huyo, dhambi imemmaliza na kusumbua. Kwa nini usiende kwake kikike? Nenda kama mwanamke. Wanaume wanataka mwanamke aliyejishusha mpaka chini. Yeye ndio anakuinua mwenyewe na anakuinua mpaka juu.
Usiende tayari ushainuka. Shuka. Akikukosea haupaswi, unatakiwa kwenda kama Abigaili alivyoenda. Unatakiwa wakati ule umekasirika, usiseme wakati huo, kwa sababu husemi wewe, inayosema ni hasira ndani yako. Unaacha. Na ndio maana nasisitiza wamama, fungua mlango wa moyo, Yesu aingie akae. Yesu akikaa atakupa discipline. Kwa hiyo akija hautasema na yeye. Moyo wako uvuje damu, lakini huku usoni huonekani. Unaonekana tu mwenye furaha. Karibu, pole, utampa chakula, mtakula. Alafu utakaa naye umwambie, unajua nikwambie mume wangu, ninajua kwamba unanipenda. Miaka mingi nimeishi na wewe kwa upendo, ila kuna mambo unafanya huwa siyaelewi mara nyingine. Kama nini? Atakuwa kashasahau. Kwa mfano juzi vile ulivyofanya, sikuwa nimeelewa kwamba ilikuwa na maana gani. Unajua atakuona kwamba una akili sana, lakini ukimvamia na yeye anavaa gamba gumu, haumpati, anajificha ndani, hautampata. Na ndio maana wanawake wengi hatuwapati wanaume. Yaani usimvamie mwenzi wako mwanaume, mke amekosa, usimvamie wakati huo huo, haujengi, unabomoa. Subiri wakati mmetulia, unaweza ukamtoa outing, mkaenda mahali mkakaa. Leo usipike leo, leo acha watoto tu wale, wewe nataka nikutoe. Utaniambia una hela. Una hela kwa nini? Toa mkeo outing, inalipa sana. Tokeni tangu Januari mpaka Disemba mmekaa hapo hapo. Tokeni. Siku yenu ile ya anniversary ikifika, tokeni. Yaani ni hamna miaka mingi. Si mwaka ukifika mnafuta, mnaanza upya. Mwaka ukifika mnafuta, mnaanza upya. Sawa eh? Hamkokoti matakataka ya miaka mingi. Kuna watu wana diary za mioyo. Alinikosea mwaka juzi, mama yangu alikuja, ulimpikia dagaa. Na mwaka jana pia akaja mjomba wangu, umempikia dagaa. Yaani diary za mioyo sio za watu wa Mungu. Mume wangu hawezi kunifurahia mimi nisiporuhusu anifurahie. Si unajua hiyo?